Ulivyomuona huyu binti akichezea joka na akizungumza haya mambo, mzee wangu, unapata picha gani?
Mimi naona ndo Mwenyezi Mungu ampangia mfumo wake wa kupata pesa katika design hiyo. Inaweza ikawa sio ajabu, ni vitu vya kawaida, lakini kwa mtu mwingine vinatisha. Na kuna wengine mfumo huo kwa sababu ya kutembea na joka anapata hela. Kuna wengine wanajifungiaga kabisa kwenye jeneza, wanatoka funza, wanaoza, baada ya wiki unarudi tena kwa binadamu kwa ajili ya kupata pesa vile vile. Kwa hiyo yeye itakuwa labda ni jini wake au mpangilio wake jinsi alivyotaka kuipata hiyo pesa na masharti yake alivyotakiwa kupata hiyo pesa, na mpaka imekuwa hivyo, kakubaliana nayo kama kufanya kitu kama hicho. Na kama alivyosema mwenyewe, anatembea naye kila mwezi mara moja, sio kila siku. Kwa hiyo ndio vipengele ambavyo alivyoona kwamba bora afanye hivyo kuliko kuishi maisha ambayo ya kimaskini. Kwa hiyo kajiamulia, kajitolea, kafanya ujasiri wa kike kama mtoto wa kike, afanye hivi ili apate maisha mazuri katika ulimwengu. Ndio hivyo.
Okay, mambo ya kulala na joka lakini pia kutema pesa.
Ni vitu ambavyo yani kashaona kwamba kaona maisha magumu, kaona tofauti, akaona vitu vile masharti aliyopewa, masharti ya kawaida, kwa sababu kuna wengine kama nilivyokuambia, mtu anakufa anatoka kabisa funza, na mtu anaambiwa alale na mwanawe au mtu abaki mtoto mdogo. Sasa masharti hayo aliyoyaona kaona simple, kutokana na kitu ambacho hapo kashasema kwamba alali na yule nyoka kwa kila siku, yani analala kwa mara moja. Inawezekana yule nyoka kawa ni binadamu labda.
Eh? Ngoja nyoka?
Anaweza kawa binadamu labda kutokana tu na ndoto fulani zilivyokuwa, kama kaletewa kimazinga. Ni vitu ambavyo ndio vilivyo. Kila kitu ambacho kinapatikana sasa kinapatikana kiurahisi. Ndio maana hata kwenda kwa mtu mwingine hawezi kukupa hela hivi hivi tu. Anataka kukupa masharti ya bana, njoo usiku au njoo asubuhi, njoo muda fulani, na ukipita hakupi hela.
Okay.
Hela ina mambo mengi, hela ya shetani, hela ya ibilisi. Yeah.
Kwa hiyo haya yote ni kutafuta utajiri.
Kutafuta utajiri na kukataa kuumbuka katika kimaisha. Ndio mtu anakuwa uko tayari lote litatokea, litokee tu. Mradi wewe uwe katika malengo yako na uwezo wako ambao unahitaji kuupata.
Sawa. Tumeona mabinti wenyewe wanazungumza kwamba kulingana na pesa ambazo zinatemwa na lile joka hawatamani kwenda kufanya kazi za kuajiriwa kwa sababu mshahara wa kuajiriwa ni mdogo kuliko zile pesa ambazo zinatemwa na joka.
Unajua mazoea. Kuna mtu mwingine sasa hivi ukimwambia anafanya kazi monchore na kushangaa. Ni mazoea, muda unavyokuwa, unavyokaa naye na kitu kama kile nadhani yule hajaamua kukifanya tu. Inawezekana labda kaoteshwa. Na katika kuoteshwa au alienda kwa sehemu akapewa masharti, akakubaliana nayo ndio akaamua kufanya kile kitendo. Hauwezi tu mtu kukurupuka tu. Au naye kutokana kaona maisha yake magumu, hali tight jinsi ilivyo. Kuna watu wanatoa sadaka mpaka mama zao bana. Au watoto. Ili mradi apate nini? Pesa. Sasa kitu ambacho cha kuona kulana hiyo joka kwa wiki mara moja, kakichukulia kwake simple na anapata manufaa katika kile kitu anachokitenda, kaamua afanye kitu kama hicho.
Mzee wangu, huu unaona ni sahihi kabisa kuweka mambo haya wazi?
Ni sahihi kwa sababu anaweza katokea mtu mwingine akaenda kumfundisha naye anavyohitaji, akihitaji, akienda kwa mama anaweza akampa msaada kimawazo. Na si mchoyo kwa fadhila zake. Sio mchoyo kwa fadhila zake. Inawezekana labda akazungumza vile, anataka tukia mtu mwingine akahitaji kitu kama vile au ajue nini, anaweza kaenda akamhoji, akampa masharti kama akubaliana naye, naye akatembea na joka.
Lakini mzee Abduli, yule anaonekana ni binti mdogo sana bado. Huoni kwamba amekata tamaa mapema? Maana angeweza kupambana kutokana na umri wake, angepata mwenzake, mwisho wa siku angeweza kutengeneza maisha mazuri. Huoni kama amekata tamaa mapema sana mpaka mwisho wa siku akafikia hatua hiyo ya kupata utajiri wa masharti namna hiyo? Huoni kama amekata tamaa mapema?
Bahati arudi mara mbili na utajiri hauji mara mbili. Na inawezekana ninavyokuambia labda akaoteshwa au kutokana na maisha alivyoishi, kujua labda anaishi maisha aina gani. Na yeye kaamua kufanya hivyo. Na usitegemee Mungu labda baba yako au mjomba wako kama una miaka nayo ya kuishi muda mrefu. Muda aliofikia na wakati kaona naye anahitaji kuwa kama wenzie. Sasa hivi watu wana enjoy tembea na magari, majumba mazuri. Yeye kwa akaona kwamba muda aliopata ndio muda huo huo mwafaka, kaamua kufanya kitu kama hicho. Sasa hatuwezi tukamlaumu.
Hatuelewi yeye katika nafsi yake kafanya haraka au mapema, au aliona kwamba kitu hakiwezi kumrudia tena kwa mara ya pili. Hatuwezi tukamlaumu. Kama mtu mwingine atakuwa naye anatamani, basi akamhoji ili apate naye fikra na mawazo. Kama atakuwa kwa wazi kuambia wenzie watu wengine, basi awape faida ambayo anaifanya yeye.
Okay.
Yeah.
Labda angekuwa ni binti yako ndo anaishi maisha haya, kuishi na joka hivi na hivi, mara sijui kufanya mapenzi na joka nini na nini, angekuwa ndo binti yako mzee wangu, natoa mfano mzee, ungechukua hatua gani ama ungejisikiaje?
Tena sio mfano tu, mradi kama analetea mpunga sipigi kelele wala nini. Mimi ningekuwa namuombea dua zaidi tu ili atulie na masharti yake aende sawa tu. Kikubwa tu labda nisingejua, hata kama ningejua na mimi kwa sababu ananifadhili njaa zangu, maskini wangu, nisingempigia kelele aina yote, kwa sababu kilichotokea yeye ndio kakiamua kwenye nafsi, kajitia ujasiri kutokana na maisha. Tutokee yote maisha yasiwe mabovu, maisha yetu yawe mema, basi ni kitu ambacho cha kawaida. Ogopa sana kama ukiwa huna kitu, ukiwa fukara, alafu kimetoka kitu ambacho umeoteshwa au kitu ambacho umeambiwa kina uwezekano wa kupata pesa kama hiyo, unakifanya. Mimi naona alichokifanya yeye, kuna mengine makubwa ya kutisha zaidi hayo. Ya, kuna mengine makubwa ya kutisha zaidi hayo.
Kwa hiyo kuna mengine ya kutisha kabisa zaidi ya hayo.
Ya, ni kitu kwa sababu yeye kashaletewa na kakikubali, basi ni riziki yake, Mwenyezi Mungu ndio alivyompangia. Haina matatizo.